Nilikwambia wakati ambapo unaeleza umuhimu wa mhusika lazima utolee nini? Mfano. Kwanza, Bunju ametumiwa kuendeleza hadithi. Ametumiwa kuendeleza hadithi. Yaani hapa nilikueleza vizuri. Tukisema ametumiwa kuendeleza hadithi, anasukuma mbele hadithi. Anatujuza kuwa wazazi wake wamekufa. Anatujuza kwamba wazazi wake wamekufa, ukurasa 29. Huwa anasukuma hata anatueleza kuwa walipokuwa hai waliishi kwa ndugu yake mkubwa mjini walipokuwa hai. Kwa hivyo anasukuma hadithi na unatoa mfano wa kuwa anatujuza kwamba wazazi wake wamekufa. Na ndio maana nakuelezea tu nakwambia kuwa hata walipokuwa hai waliishi kwa ndugu zao mjini. Anaendeleza ploti. Anaendeleza ploti. Na anaendeleza ploti kwa sababu kuwepo kwake wakati wa ajali ya Neema, kuwepo kwake wakati wa ajali ya Neema kunasababisha mabadiliko. Kuwepo kwake wakati wa ajali ya Neema kunasababisha mabadiliko. Kwa hivyo na ajali hiyo inatajwa sehemu mbili, ukurasa 35 na ukurasa 50. Ni 51, si 50, 51. Kwa hivyo unasema kuwa hapa anageuza ploti kwa sababu yeye wakati anatajia Neema kuwa alimuokoa, inabadilisha mkondo kwa sababu mabadiliko, kwa sababu si anamuokoa. Akimuokoa si anakuja kumuoa. Na pia vile mamake aliwakumbusha kina nani? Azna na Neema kuwa Bunju alimuokoa nani? Neema. Anaangazia dhamira ya mwandishi. Angazia, yani kule kuonyesha, si angaza, kutokana na kuangaza ni kuonyesha. Angazia dhamira ya mwandishi. Kushikilia utamaduni, msimamo wake wa kushikilia utamaduni, ama sema kushikilia utamaduni kwake bila kuwazia athari yake kunamfanya Neema kukonda. Kushikilia utamaduni kwake bila kuwazia athari zake kunamfanya Neema kukonda. Kwanza yeye anaambia Neema mamake asimlete mamake alale pale kwao. Hataki kumwongezea pesa, amtoe mamake wapi? Hospitali. Kwa hivyo yeye ameshikilia tu utamaduni. Ni kielelezo cha watu wanaojali maslahi ya wengine. Ni kielelezo cha watu wanaojali maslahi ya wengine. Ni kielelezo cha watu wanaojali maslahi ya wengine. Ni kielelezo cha watu ambao wanaojali maslahi ya wengine. Anamwokoa Neema na amjui. Anamwokoa Neema na amjui. Kumbuka hakuwa anamjua. Alimpata katika ajali hiyo ambayo ilisababisha vifo, na akaita daktari wa Flying Doctors akatibiwa, si ndio? Na akalipa, akagharamia matibabu na hakuwa anamjua. Kwa hivyo ni kielelezo cha watu wanaojali maslahi ya wengine. Anakuza maudhui ya elimu, anakuza maudhui ya elimu. Anamsaidia Lemi katika ujifunzaji. Anamsaidia Lemi katika ujifunzaji.
Anaendeleza suala la uwajibikaji. Anaendeleza suala la uwajibikaji. Uwajibikaji ni kuambia imetokana na neno uwajibu, ni kutenda unavyostahili kutenda. Iwapo wewe kama mwanafunzi utakuwa umewajibika, iwapo uko hapa shule unasoma, unaelewa na kupasi mtihani. Mzazi atakuwa amewajibika iwapo amekuleta shule na amelipa nini? Karo. Mimi nitakuwa nimewajibika kama mwalimu iwapo nitakufunza uelewe na upasi mtihani, si unaona? Uwajibikaji. Kwa hivyo tunasema Buju anaendeleza suala la uwajibikaji kwa sababu anatekeleza majukumu yake kama mume wake nani? Neema. Anatekeleza majukumu yake kama mume. Hata tunaona anamnunulia gari Neema. Kwa hivyo anatekeleza majukumu yake kama mume wa Neema. Anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume. Utatoa ule ule tu mfano, anamkumbusha Neema kuwa yeye ndiye nini? Kichwa. Anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume. Ukiangalia rudi.